Yo, Mr. Boy.
Huyu jamaa atakuwa mgeni sana kwa macho yenu, manake tunakumbuka pale wakati wa maandamano jamaa alikuwepo, anasema wanauza airport. Jamaa ndiye alikuja na hiyo form ya kwamba airport inauziwa Adani pale hivi, maneno yakatambaa yakatambaa, ila wengi waliona kama kidogo hajui chenye anasema. Ndipo Eric Omondi akachukua fursa rasmi kwa kumtembeza, kurudisha mkono, manake jamaa alifanya kitu kizuri sana, alichangia pakubwa, akampeleka moja kwa moja hadi airport kuboda kwa mara ya kwanza ndege, at least ajiliwaze kidogo pale hivi. Basi watu ndio waliachia maoni yao na kusema hivi kama nitakavyokusomea maneno yasinitoke kinywani. Tunaona Msondoki akasema kama si huyu Mapengo tungepoteza airport bana, akacheka pale hivi. Tumbili ikasema it sounded funny until it almost happened. God bless this whistleblower. Sport Vacation akamwambia, akampigia makofi pale hivi. Sport Vacation kama ndio wamechangia pia ama pia wanamtaka. Zil Kenya akamwambia Lil Bro saved the whole country kutokana na kuuzwa. It's Fallen akamwambia pia hiyo jino moja kubwa tutashughulikia, au sio? Akapongeza pale. iPhone Store akasema the unsung hero, may God bless him. Penny Jones akamwambia enyewe when the time is right I the Lord will make it happen. Kanda akamwambia I knew Adani through him. Manake hili jambo wengi wako wanalitia maanani hadi mwisho wa siku ambapo imeweza kufanyika, ndio akaona jamaa alijulia wapi maneno. Kuna auto akasema maneno ya kutuma pesa kwa namba ya mamake sijapenda. Mamake aliacha mtoto kwa street, alafu saa hizi ni yeye ana benefit. Akasema tawe register for him line tutume pesa hapo. David akamwambia this is so beautiful, congratulations to Eric Omondi for this amazing job.